TRC, Shirika la Reli Tanzania, tumejizatiti wewe kukuhudumia, kusafirisha mizigo, kusafirisha abiria na huduma za bandari kavu, TRC inakupatia. Wote wote, pinga uhujumu miundombinu ya reli, wote pamoja, ungana na TRC.
TRC, reli yetu, maendeleo yetu, taifa letu, kazi iendelee.
Naam, hali gani mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Reli na Matukio, kwa mara nyingine tena na kukukaribisha ikiwa ni wasaa mwingine tena katika kipindi hiki ambacho kinakupa nafasi ya wewe mtazamaji kufahamu masuala tofauti tofauti yanayolihusu shirika la Reli Tanzania TRC, tukitazama huduma zinazotolewa na shirika, miradi ya shirika, lakini pia masuala tofauti tofauti yanayolihusu shirika. Leo hii mtazamaji, katika kipindi cha Reli na Matukio tutakuwa tukiangazia maendeleo ya ujenzi katika kipande cha kwanza cha ujenzi wa reli ya kisasa SGR kipande cha Dar es Salaam mpaka Morogoro, jumla ya kilomita 300. Lakini pia tutaangazia ziara ya wajumbe wa bodi ya wakurugenzi kutoka NEMC, lakini pia sehemu ya management ambao iliweza kutembelea kipande hiki cha kwanza cha Dar es Salaam mpaka Morogoro, hali kadhalika kipande cha pili cha Morogoro mpaka Makutupora. Naitwa Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Kumbuka kipindi cha Reli na Matukio kinakujia kwa maandalizi yanayofanyika na kitengo cha habari na uhusiano cha shirika la Reli Tanzania TRC. Karibu sana mtazamaji.
TRC, reli yetu, maendeleo yetu, taifa letu, kazi iendelee.
Naam, kwa mara nyingine tena mtazamaji ni kukaribisha tena, na kama ambavyo nimekutaarifu mtazamaji kuhusiana na yale ambayo tutakuletea leo hii katika kipindi cha Reli na Matukio. Kwa kuanza tu tukiwa hapa ambapo nimekufahamisha awali ya kwamba tutakufahamisha ni wapi. Kubwa ni hapa hapa jijini Dar es Salaam, tukianzia na kipande hiki cha kwanza cha Dar es Salaam mpaka Morogoro, lakini utafahamu zaidi kuhusiana na hiki ambacho kinafanyika. Kwanza tuanzie na taarifa hii. Utakumbuka mtazamaji, katika kipindi cha hivi karibuni, jumaa moja lililopita, katika mitandao ya kijamii hapa nchini kulizuka taharuki ama hali ya sintofahamu kuhusiana na mchakato wa ununuzi wa behewa za treni za kisasa zitakazotumika katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR wakati wa operesheni na kipindi cha majaribio. Sasa mtazamaji, tupate nafasi ya kumsikiliza mkuu wa kitengo cha habari na uhusiano cha shirika la reli Tanzania TRC Bi Jamila Mbaruk akitolea ufafanuzi mchakato mzima wa ununuzi wa behewa za treni za kisasa, behewa za abiria pamoja na mizigo, engine na vitu kama hivyo, kwa maana ya vifaa vitakavyotumika kwa ajili ya uendeshaji pamoja na majaribio ya reli ya kisasa ya SGR.
Kwa hiyo awamu ya kwanza ya ununuzi wa vifaa vya uendeshaji na mtandao mzima wa awamu ya kwanza kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza, ambapo muda wa manunuzi wa vifaa hivi ni miezi 36 mpaka 48. Na manunuzi ya pili ni vichwa vya behewa kwa ajili ya majaribio ya uendeshaji wa awali. Tunaposema kuna uendeshaji wa awali, kwa sababu kama nilivyoeleza, treni zitaletwa. Mara baada ya kuletwa, hatutaanza kutoa huduma moja kwa moja kwa wananchi wa Tanzania. Kwanza yataanza majaribio. Kwa hiyo ule ununuzi wa awali wa zile injini za treni ambazo zitakazoletwa zitaanza kufanyiwa majaribio. Kwa nini tumegawanya mgawanyo huu katika magrupu mawili? Tumegawanya ununuzi huu wa mabehewa katika magrupu mawili kwa sababu grupu la kwanza ni kwa ajili ya kuweza kufanya majaribio katika reli yetu ya kisasa. Lakini ile grupu la pili ni zile behewa pamoja na vichwa vya treni ambavyo vitatengenezwa rasmi kabisa kwa ajili ya uendeshaji wa shughuli zinazotolewa na shirika la reli Tanzania. Kwa hiyo ununuzi wa awamu ya pili ule unachukua muda mrefu zaidi. Lakini ule ununuzi wa awali ambao uliofanyika ule unachukua muda mfupi, ambao ule muda mfupi tunategemea tupate zile treni ndani ya muda mfupi ili tuanze kufanya majaribio katika reli yetu ya kisasa, kwa sababu endapo tukisema tusubirie ile awamu ya pili, basi tutakaa muda mrefu zaidi na tutachelewa pia kuweza kufanya majaribio katika reli yetu ya kisasa. Mpaka sasa hivi TRC ilisaini mikataba ya manunuzi ya mabehewa mapya Ambayo ni 1430 ya mizigo kutoka kampuni ya CRRC ya nchini China. Behewa mpya za abiria ni 59 kutoka kampuni ya Sangshun Rolling Stock Technology Limited kutoka nchini Korea ya Kusini, na kuna seti 10 mpya za treni za kisasa zenye jumla ya behewa 80 ambazo hizi zenye behewa 80 zinaitwa Electrical Multiple Unit au EMU, na vichwa 17 vipya vitakavyotumia nishati ya umeme kutoka kampuni ya Hyundai Rotem kutoka nchini Korea Kusini kwa ajili ya uendeshaji wa reli ya SGR. Gharama ya mikataba ni shilingi za Kitanzania trilioni 1.18 na ipo kwenye hatua mbalimbali za utekelezaji. Katika kuhakikisha uendeshaji wa awali unaanza baada ya majaribio mara baada ya ujenzi kukamilika, TRC ilisaini mkataba wa vifaa vichache wa muda mfupi wa manunuzi wa vichwa vya treni ya umeme viwili na behewa 30 za abiria vitakavyofanyiwa ukarabati kutoka kampuni ya Eurowagon ya nchini Uturuki. Kwa mujibu wa mkataba wa vifaa vilitakiwa kukamilika mnamo mwezi Novemba 2021. Kwa kuwa kampuni ya Eurowagon ilishindwa kutimiza matakwa ya kimkataba na kipande cha kwanza kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro kipo tayari katika zile hatua za mwisho za ujenzi wa reli ya kisasa. Sasa kutokana na hilo, TRC iliamua kusitisha mkataba wa kuwajulisha kwa barua mnamo tarehe 25 Februari mwaka 2022. Kwa hiyo TRC iliendelea na jukumu la kumalizia ukarabati bila gharama na vifaa vinatarajiwa kukamilika ifikapo mwezi wa 8 mwaka 2022. TRC haina mgogoro wowote wa kimalipo na kampuni ya Eurowagon. TRC iliweza kutimiza matakwa ya kimkataba na kulipa asilimia 35 na kwa kutimiza masharti ya umiliki wa vichwa vya treni ya umeme viwili na behewa 30 ulihamia kwa TRC. Mkataba unatoa haki kwa TRC kuchukua majukumu kumalizia ukarabati mara tu pale mzabuni anaposhindwa kutimiza masharti ya mkataba. Kwa hiyo hapa kilichojitokeza ni mzabuni kushindwa kutimiza masharti ya mkataba. Na kama nilivyoeleza, mradi huu ni mali ya Watanzania, unajengwa kwa fedha za walipa kodi wa Tanzania.
Mtazamaji, kama alivyoeleza mkuu wa kitengo cha habari na uhusiano kutoka shirika la reli Tanzania TRC Bi Jamila Mbaruk juu ya mikataba mbalimbali ya vifaa vya majaribio na uendeshaji wa reli ya kisasa iliyosainiwa na shirika la reli Tanzania kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mkurugenzi wa miundombinu ya reli Mhandisi Machibya Masanja anaeleza sababu zilizopelekea vifaa hivyo mbalimbali kuchelewa kufika nchini.
Kama tunavyojua mwanzoni kulikuwa na changamoto kwamba TRC au Tanzania sisi si kisiwa. Tunahusiana na nchi zingine. Kwa mabehewa yanakozalishwa changamoto hizo zilikuwepo na wote tunaelewa kuna ugonjwa ambao COVID. Toka 2019 mpaka 2021 dunia imekuwa ikipambana na ugonjwa huu. Kwa athari mojawapo vile vile ilienda sasa kwenye uzalishaji wa haya mabehewa. Na pia mkwamo mwingine kama ulivyo tumeelezea hapa kwamba tulihitaji tumpate mzabuni wa kutuletea sisi mabehewa ya awali ya majaribio na uendeshaji. Sasa haya ni masuala sasa ya matakwa ya kimkataba. Baada ya kuona na yenyewe inatuchelewesha, ndio maana tumechukua hatua nyingine sasa ya kumalizia sehemu ya urekebishaji wa mabehewa hayo ili yaweze kufika mwezi wa 8 na wananchi waweze kupata huduma ya usafirishaji pamoja na majaribio ya awali.
Mtazamaji wa kipindi cha Reli na Matukio, tugeukie sasa kwingineko.
Hivi karibuni menejimenti na bodi ya ukurugenzi ya Baraza la Taifa la Uhifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC walitembelea mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma. Ziara hiyo inafuatia maagizo ya kamati ya Bunge Uwekezaji, Viwanda na Mazingira iliyowataka watendaji wa taasisi hiyo kufuatilia kwa karibu masuala ya kimazingira katika miradi ya kimkakati nchini. Ziara hiyo ilianza kwa kutembelea makao makuu ya shirika la reli Tanzania TRC Dar es Salaam na baadaye stesheni ya abiria ya SGR Dar es Salaam. Katika ziara hiyo, Reli na Matukio ilizungumza na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Profesa Esnat Chagu.
Kuna kazi kubwa sana ambayo imefanyika, na kusema ukweli tunapaswa kuzipongeza awamu zote mbili, awamu ya tano pamoja na awamu ya sita, kwa ajili ya kazi kubwa hii ambayo imeendelea mahali hapa na inaendelea. Kitu ambacho tumekiona ni kwamba uzingatiaji wa shughuli za mazingira umekuwa ni mzuri, na pia wanaendelea kuhakikisha kwamba wanaangalia hali ya muhimu sana ya wananchi kwenye maeneo ambapo kuna maeneo yenye changamoto. Tumeangalia kama karibu na pale Morogoro pamekuwepo na sehemu moja ambayo palikuwa na shule ambayo imekuwepo kwenye sehemu ya mradi lakini imesogezwa pembeni. Na si hivyo tu, wamejenga pia pamoja madarasa, wakajenga pamoja na nyumba za walimu. Nyumba za walimu zilikuwa hazipo. Kwa hiyo kwa upande mwingine ni faida kubwa ya mradi ambayo wananchi mahali pale wameweza kuipata. Na jambo la kuangalia shida za wananchi sehemu ambazo mradi inapita, naona ni swala ambalo ni zuri.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa Baraza la Taifa la Uhifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC, Dr. Samuel Gwamaka ameipongeza TRC kwa namna ambavyo ujenzi wa reli ya kisasa umezingatia utunzaji wa mto Mkondoa wilayani Kilosa mkoani Morogoro, sambamba na kutoa wito kwa wakazi wa maeneo yaliyoko kando mwa mto huo.
Okay, na hii sehemu ukiangalia ufundi uliotumika hapa ni wa hali ya juu sana, na unaona kabisa kwamba matatizo mengi ambayo tulikuwa tukiyapata huko miaka ya nyuma. Nakumbuka nilifika hapa mwaka 2000 na sikumbuki vizuri kama 2005 na 6 ambapo reli ya kati ilichukuliwa, yani ilizolewa na mafuriko kwa sababu mto Mkondoa huwa unafurika sana. Okay, lakini ukiangalia kwa hii reli mpya hilo tatizo haliwezi kujitokeza kwa sababu kwanza imejengwa juu sana, juu ya mto na nguzo zinaonekana. Nafikiri katika madaraja makubwa kwenye hii reli, hili ni moja ya madaraja makubwa, na hili shimo au handaki ambalo tunaliona nyuma yangu hapa na lenyewe ni moja ya mahandaki makubwa. Kwa hiyo kimsingi kwa Tanzania ni moja ya miradi au miundombinu ambayo ni ya kisasa sana, lakini ambalo ningependa tu kutahadharisha kwa sehemu hii, huu mto tunaofahamu huwa unajaa sana. Kwa hiyo ili tuweze kuifanya hii reli iweze kuwa endelevu, tunapaswa kutunza mazingira kwenye eneo lote la Tanzania na hasa kwenye maeneo ambapo reli hii inapitia, lakini vile vile na wakazi ambao wanaishi karibu na hii reli wahakikishe wanatunza mazingira, kwa sababu kutakapokuwa na mimomonyoko, kutakapokuwa na mafuriko ambayo hayakutarajiwa kwa sababu ya shughuli za kibinadamu, moja kwa moja hii reli na yenyewe itakuwa inapata gharama kubwa sana kuweza kuifanyia maintenance.
Mtazamaji, katika ziara hii kipindi cha Reli na Matukio katika eneo la ujenzi wa mahandaki Kilosa mkoani Morogoro kimezungumza na baadhi ya watumishi wa NEMC waliotembelea mradi.
Kwa kweli, kwanza wanastahili pongezi kwa kufanya vitu ambavyo kwa miaka hiyo ilikuwa ni vya kufikirika, lakini leo tunaona ni kweli. Wengi wetu nadhani vilikuwa vinaonekana tu kwenye sinema, lakini nadhani sasa it's real in Tanzania. Na kikubwa zaidi, kwa sababu vitu hivi havifanyiki kila siku, vikishafanyika once, baadaye nguvu zinaelekezwa kwenye mambo mengine. Sasa ukija kwenye swala zima la compliance ya mambo ya mazingira, kwa kweli wamejitahidi sana.
Kwa hiyo ofisi za kanda zinafanya kazi pamoja na shirika la reli kuhakikisha kwamba mradi huu wa kitaifa unakuwa mradi wa mfano katika kusimamia masuala yote ya kimazingira katika huu mradi. Tumeona jinsi ambavyo wameacha mapitio ya wanyama, wanyama pori, wanyama wa kawaida, ili kuhakikisha kwamba japokuwa reli inatoa huduma kwa wananchi, lakini pia mambo mengine ya kimsingi katika mazingira ya jamii, wanyama na nini, mambo kama hayo yote yanazingatiwa.
Reli yetu, maendeleo yetu, taifa letu, kazi iendelee.
Naam, kwa nukta hiyo mtazamaji, tupate nafasi sasa ya kugeukia Maendeleo ya ujenzi katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR kipande cha kwanza cha Dar es Salaam mpaka Morogoro. Hapa tulipo mtazamaji ni bandari ya Dar es Salaam. Hapa tutakuwa tukiangazia ujenzi ambao unaanzia hapa ndani ya bandari kuelekea huko ambapo reli itakwenda mtazamaji. Na tukiwa hapa mwenyeji ni Engineer Tadei Paul, meneja mradi msaidizi katika kipande hiki cha kwanza cha mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR Dar es Salaam mpaka Morogoro, na kusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Sawa sawa. Engineer, kwanza kwa faida ya mtazamaji, hebu mfahamishe hapa tulipo nini hasa ambacho kinaendelea sasa hivi.
Hapa tulipo ni eneo la ujenzi ambao tunajenga reli ya MGR, reli ya kati, njia ya mchepuko. Kwa Kiingereza tunaita MGR Port Link Relocation. Madhumuni ya hii njia ni kurahisisha ujenzi wa SGR Port Link uende vizuri pasipo kukwama. Kama tulivyosema awali wakati tunaanza ujenzi huu, ujenzi wa SGR haupo kwa ajili ya kuathiri operations za MGR. Baada ya kuona kabisa kwamba ujenzi wa tuta la SGR unaweza kuleta madhara kwenye tuta la MGR, tulichukua uamuzi wa kufanya njia ya mchepuko ya kujenga MGR kutoka bandarini mpaka maeneo ya Kamata. Kama mnavyoona njia yetu. Hii njia ina urefu wa mita 867 na inafika mpaka eneo la Kamata. Hii njia sasa hivi kwenye stage ya ujenzi tumefika zaidi ya asilimia 16. Naposema tumefika zaidi ya asilimia 16, tushafanya kazi ya rock filling pamoja na sasa hivi kazi inaendelea ya subgrade. Hii baada ya subgrade tukimaliza, kama mnavyoona, tutafika kwenye subballast. Na ili eneo kama mnavyoona kwa upande wa pili kuna eneo la swamp area. Ni eneo ambalo lina tabia ambayo kuna maji yanajaa. Ni changamoto tuliokutana nayo wakati wa ujenzi, ili tulazimu mkandarasi kutengeneza njia ya mchepuko ya maji, kuyabadilisha direction ya maji na kublock maji ili aweze kujenga culvert kubwa. Kama mnavyoona hiyo eneo la Malindi kuna maji mengi yanatoka maeneo ya Keko ambao ni maji mengi sana yanajazana ile eneo. Baada ya kufanya hizo hatua, sasa hivi mkandarasi yupo kwenye hatua ya kujenga culvert la mita 3 kwa mita 3 ambayo itakuwa na midomo mitatu. Hii yote ni kurahisisha flow ya maji, maji yapite kwenye eneo lake na tuweze kujenga hii reli ya MGR vizuri na kwa ufasaha. Kama nilivyosema awali, dhumuni kubwa la hii tunaojenga ni kurahisisha usafiri wa mizigo kwa reli ya kati na ujenzi wa SGR Port Link uendelee pasipo kukwama.
Sawa. Kwa mtu ambaye ni mwenyeji wa maeneo haya ya mjini anaweza akawa haya tunayozungumza sio mageni sana kwake, lakini kama ambavyo umeeleza hapo, bila shaka kinachofanyika hapa ni kazi ya kuihamisha njia ya reli ya kati ya mizigo kutoka pale ilipokuwa mwanzo na kuhamishiwa hapa. Labda kwa faida ya mtu ambaye pengine ni mgeni kidogo na jiografia ya maeneo haya, labda ungemueleza njia hii inahama kutoka wapi mpaka kuja hapa.
Hii njia inahama kwa kutokea hapa bandarini itakuja kuungana kwenye eneo la Ilala Good Shed. Lakini kutokea pale Ilala Good Shed itakuwa ndo mchepuko wake kuanzia bandarini itapita hapa eneo la Dawasa na TPA itaenda mpaka Kamata. Ikifika Kamata, maana yake ile tunategemea hii reli ya MGR ya kuingia bandarini haitopita Mkuki House kwa kipindi fulani cha ujenzi wa SGR Port Link utakapoendelea. Kwa sababu tuta limeonekana tuta la SGR MGR liko pamoja. Lakini kulingana na usalama wa operation za MGR pamoja na SGR ni vizuri na ni matakwa kimkataba kwa ajili ya usalama tuihamishe reli yetu ya MGR ili tuweze kuruhusu ujenzi wa SGR uendelee. Hiko kinachomaanisha operation zitaendelea kama kawaida za MGR na SGR itajengwa. Sema uelekeo ambao kwa sketch ya mita 867 ambayo tulihamishia itamia kwa upande mwingine ili kuruhusu ujenzi uendelee. Kama unavyoona sasa hivi ujenzi wa SGR Port Link unaendelea. Lakini tukifika kwenye lile eneo ambalo tutaingiliana itakuwa tayari tushamaliza hii njia ambao mategemeo yetu tunategemea mwezi wa 9 hii njia tupo tushaimaliza. Napomaanisha mwezi wa 9 tunapoimaliza haimaanishi kwamba SGR Port Link kazi iendelee. Kazi itakuwa inaendelea kama kawaida.
Sawa sawa. Sasa kwa jinsi ambavyo ilivyo sasa hivi natambua kwamba njia kuu pamoja na njia hii ya kuingia bandarini kwa upande wa reli yetu ya kati zinaachana maeneo ya Ilala Ilala hivi. Kwa mpango huu ambao tunaenda nao sasa, hii njia mpya ambayo tunajenga, Maana yake ni kwamba zitaachana maeneo gani? Na swali la pili itakuwa hivi. Maana yake ni kwamba treni za mizigo sasa tutakuwa tukishuhudia zikipita Kamata moja kwa moja mpaka barabara hii ambayo inakatiza hapa katikati, barabara kubwa hii ambayo inakatiza barabara ya Nyerere itavuka mpaka kuingia bandarini, ndivyo itakavyokuwa.
Sokoine sahihi, na itapita kwenye hii barabara ya Sokoine. Maana yake sasa hivi treni zetu zote za mizigo zitapita tokea Kamata, itakuja Nkrumah kwenye barabara ya Sokoine kwenda bandarini. Ndio maana tunapojenga sasa hivi, pamoja na kujenga tuna consider masuala ya usalama, kwa sababu hizi njia zina magari mengi. Ndio maana tunajenga katika hali ya kumaximize usalama, kwa sababu tupo zinapita treni nyingi. Na kama unaelewa hizi barabara ya Sokoine na Nkrumah ni na magari mengi sana. Na pia tutakuwa tuna reli zetu za commuter. Ndio maana tunajenga, tunachukua usalama ni kitu cha kwanza.
Sawa sawa. Mtazamaji, ni Engineer Tadei Po, meneja mradi msaidizi katika kipande hiki cha kwanza cha ujenzi wa reli ya kisasa kipande cha Dar es Salaam mpaka Morogoro, jumla ya kilomita 300. Anatusimulia hapa na kutueleza kinagaubaga kile ambacho kinafanyika hapa, ujenzi wa njia ya reli ya kati kuingia bandarini, kupisha ujenzi wa reli ya kisasa kuingia bandarini SGR. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Tunatazama ujenzi wa reli ya kisasa Dar es Salaam mpaka Morogoro bandarini Dar es Salaam. Tutahamia hapa na kuangazia eneo jingine hapo mbele tu kidogo kutoka hapa kuona kazi ambavyo inafanyika. Kazi iendelee. Mtazamaji, kumbuka ya kwamba mwezi Agasti mwaka huu tarehe 23, jambo moja kubwa liko hapa nchini kwa manufaa yako wewe mtazamaji, kwa ajili ya maendeleo ya kila Mtanzania, sensa ya watu na makazi. Na kama ambavyo amesisitiza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ya kwamba kila ambapo Watanzania watakusanyika kuzungumza masuala tofauti tofauti, basi jambo hili nalo linapaswa kuzungumziwa. Nikukumbushe tu ya kwamba unatakiwa kujiandaa kuhesabiwa. Mimi niko tayari.
TRC, reli yetu, maendeleo yetu, taifa letu, kazi iendelee.
Naam, karibu tena mtazamaji wa kipindi cha Reli na Matukio. Karibu tukiendelea kuangazia kazi ya ujenzi wa reli ya kisasa SGR kipande cha Dar es Salaam mpaka Morogoro. Lakini leo hii mtazamaji, tuko bandari ya Dar es Salaam tukitazama ujenzi wa njia mbadala ya reli ya kati kuingia bandarini, ambapo ujenzi huu unafanyika kwa ajili ya kupisha ujenzi wa reli ya kisasa SGR kipande cha kutokea maeneo ya Ilala kuja bandarini kwa ajili ya treni za mizigo. Bado tuko na Engineer Tadei Paul, meneja mradi msaidizi wa kipande hiki cha kwanza cha Dar es Salaam mpaka Morogoro. Engineer, umeeleza vizuri sana pale kuhusiana na kazi kwa ujumla, lakini hapa tuna hili utaeleza wewe kama ni daraja ama karavati, wewe unafahamu zaidi. Hebu ueleze mtazamaji hiki ambacho kinafanyika hapa mpaka sasa hivi kiko hatua gani?
Okay. Hii ni ujenzi wa culvert kama nilivyosema awali, ambao una midomo mitatu, ambao utakuwa ni kwa ajili ya kupitisha maji. Na kama unavyoona hili eneo ni la lowland, liko chini, ambao itaitwa ni swamp area, ambao geographical na tabia, ambao ni eneo ambalo lina maji, la maji mengi. Kama nilivyosema, wakati tunajenga ilibidi kwanza tufanye deviation ya maji na tublock maji. Kama unavyoona tumeblock maji ili tuweze kujenga. Na tutakapomaliza kujenga ili culvert na tukishafanya kazi ya rock filling na SWX, baadaye tutatengeneza deviation ya maji kuyapeleka yapite kwenye haya midomo ya culvert. Sasa hivi nafanya ni ujenzi wa, tunafanya steel fixing ya kutengeneza, ya kujenga ya hizi kuta zake. Alafu baadaye tutamwaga na kuendelea na hii slab ya juu.
Sawa. Na mpaka hapa ambapo tumefika sasa hivi, kazi hii imechukua muda gani?
Hii kazi kufika sasa hivi ni inaenda wiki ya tatu. Wanafanya kazi usiku na mchana. Na tunategemea mwishoni mwa mwezi huu tuwe tumeshamaliza hii structure.
Na hapa tunaona ni kama ulivyoeleza ni eneo la ambalo maji yanapita. Ni eneo ambalo limekuwa ni la changamoto kiasi kwenye ujenzi ama ikoje?
Ile eneo ni gumu kwenye hiki kipande cha mita 867, eneo ni gumu kwa sababu ni swamp area. Maana yake ukiangalia hata ule udongo wake ni udhaifu. Ndio maana hata kwenye kujenga kwanza tulibidi tufanye rock filling, tupange mawe tu ya compact, afu ndio tuje kwenye subgrade. Kwa sababu ni eneo ambalo lina tabia tofauti na eneo jingine, kwa sababu hili ni gumu, kwa sababu usipoweka kitu unakuta kinatitia. Ama kwanza upange mawe kwanza ustabilize, afu ndio tuendelee na hii subgrade ambayo tunayoendelea.
Sawa, nitakuuliza swali moja. Kazi hii ni ya kuhamisha reli ya kati kutoka kule ilipokuwa MGR kuileta huku kwa ajili ya upande ule ambao tunaufahamu ambao unaingia bandarini ujengwe reli ya kisasa SGR. Swali ni hivi, na pengine mtazamaji atakuwa anajiuliza hivyo.
Hii njia itakuwa ni njia tu kwa wakati fulani ama ndio tayari sasa hii ni njia ya kudumu kwa miaka yote, kwa maana ya MGR kuingia bandarini itaendelea kusalia hapa?
Hii njia tunapoijenga, tunaiconsider kama ni permanent. Lakini pamoja na hiyo kwamba tutakapojenga hii njia ya SGR kwenda bandarini, kile kipande ambacho tutakapotoa MGR kwa kupitia mkuki, baadaye tutafanya restoration. Maana tutakuwa na njia mbili. Tutakuwa kuna nyingine inapita huku na nyingine inapita kule. Kwa sababu tukishajenga tuta la SGR tukimaliza, baadaye mkandarasi atakuwa na wajibu wa kufanya restoration ya MGR. Maana tutakuwa tuna njia mbili kwenye ile original route na tutakuwa tuna njia hii. Sasa baadaye itaangalia na matakwa ya operation, zote zibaki au moja tuitoe.
Sawa sawa, asante sana engineer. Mtazamaji, bado unaendelea kupigwa mwingi kwa upande wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR kipande cha Dar es Salaam mpaka Morogoro. Tuko na engineer Tadei Paul, meneja mradi msaidizi kutoka shirika la reli Tanzania TRC, unapozungumza kipande hiki cha kwanza cha ujenzi wa reli ya kisasa SGR. Engineer, sasa tuhamie kwa kipande kizima kwa ujumla. Tunatambua kwamba tumefika mbali sana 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 kwa maana ya ujenzi, ni kazi chache chache tu ndogo ndogo kama hizi za kumalizia ndo zinaendelea. Hebu mfahamishe tu mtazamaji kwa maana ya kipande chote cha Dar es Salaam mpaka Morogoro, ni ukiacha eneo hili la Port Link huko njiani kuanzia sifuri mpaka tunaenda Morogoro, nini hasa ambacho kinaendelea sasa hivi?
Sasa hivi kwa kipande cha kwanza mpaka kufika Mei tumefika zaidi ya asilimia 96. Kazi ya ujenzi wa main line imekamilika, main line njia kuu imekamilika, na sasa na hata na uwekaji wa mfumo wa umeme kwenye hizi TPS, hizi traction power substation, vituo vya kupozea umeme tumetest na umeme upo. Sasa hivi wanafanya pre-energization, kutest tu, kutest hiyo mifumo ya umeme.
Kwa maana ya vituo vyote vinne.
Vyote tumesha energize na tumetest, umeme upo. Sasa hivi tunafanya pre-energization kwa ajili ya wataalamu wetu kupata uzoefu kabla tujaanza hii test and commission. Na sasa hivi kazi inayoendelea ni ujenzi wa fence. Kama mnavyoona mkipita, sasa hivi tunapambana kujenga fence. Kwa sababu tutakapoanza majaribio kimatako kimkataba kwa ajili ya usalama wa njia yetu, lazima tuwe tuna fence ili watu wasiwe na cross. Ndio kama ukiona sasa hivi tunapambana na fence na tumeshaanza ujenzi wa hivi vivuko. Kama ukipita pale njia panda Vingunguti, tumeshaanza kujenga column. Hiyo yote manake ni kuanza kumalizia zile kazi zilizobaki. Hizo ndo kazi kubwa ukipita kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro. Fence ndo kazi kubwa. Achana na hii ya Port Link pamoja na overpass.
Asante sana engineer. Kwa msingi huo wa hayo ambayo ameeleza engineer, mtazamaji, kwa majumuisho tu ni kusema ya kwamba kazi za majaribio ya reli yetu ya kisasa SGR zinaendelea, zimekwisha anza na zinaendelea. Mtazamaji, endelea kukaa hapo ukinywa mtori, nyama ziko chini mtazamaji. Mambo mengi mazuri yanakuja kutoka shirika la reli Tanzania TRC na hasa mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa. Naitwa Ahmed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Kipindi hiki cha reli na matukio kinaandaliwa na kitengo cha habari na uhusiano cha shirika la reli Tanzania TRC. Ni kushukuru mtazamaji kwa muda wako ambao umeutenga kusikiliza na kutazama hiki ambacho kinaendelea hapa. Hatuna la ziada kwa maana ya kipindi cha reli na matukio kwa juma hili mtazamaji. Tukutane tena wakati mwingine saa kama za leo mtazamaji, saa 3:30 usiku kila Alhamis hapa hapa TBC1. Kazi inaendelea mtazamaji. Asante na kwaheri kwa sasa.